Mtu mmoja na kusema kwamba ni heri wasingekuja kuliko kukubali fedheha hii ya kufungwa mara ya tano mfululizo. Ni raha iliyoje kwa mashabiki wa Young Africans baada ya kupata ushindi wa bao 2-0 mbele ya Simba Sports Club na kuwafanya kuwa mabingwa wa NBC Premier League kwa mara ya 32 mfululizo. Mimi naitwa Kidu, niko hapa uwanja Mkapa kuzungumza na mashabiki wote Simba na Yanga kujua maoni yao yapoje, mchezo ulikuwaje, hali ikuwaje mpaka kupelekea matokeo ya leo. Ni aje kaka?
Shwari, mambo yanaendaje?
Safi. Pole ni kwanza kwa matokeo.
Asante.
Hali ilikuwaje au mchezo ulikuwaje mpaka yametokea haya yote? Kuna kosa lolote lilifanyika katika ufundi kwa namna moja ama nyingine?
Kwa namna moja nyingine, kwanza ni mpira ni dakika 90. Ya, ukiwa mtu wa mpira lazima uelezee uhalisia wa mpira. Tumefungwa kutokana na makosa. Na mpira mchezo wa makosa. Ukifanya makosa basi watu wanakuadhibu.
Je, Young Africans ni kweli wamekuwa bora kwa msimu mzima kuliko ni nyinyi?
Ni kweli. Ukisema Yanga wako bora kuliko sisi unakuwa unakosea. Ya, hii just ni football kwamba Yanga wana ubora wao na Simba wana ubora wao. Ikitokea kwenye performance kwamba mtu amekuzidi performance lazima ukubali. Tumecheza mpira wote dakika 90, mistake imetokea, basi mistake zimetuhukumu.
Wengi wanasema kwamba sabu ya Kagoma haikuwa sabu sahihi, kwa maana kwamba alikuwa muhimili wa timu na alipotoka yeye basi uchezaji wote ukabadilika wa klabu.
Ya, exact. Unachokiongea huko sahihi kwa sababu sabu ya Kagoma ndio imeenda kupelekea yote. Angalia aliyeingia mbadala wa Kagoma ameingia nani? Kocha anamtoa Kagoma anaingia Awesu. Awesu yuko slow. Anacheza mpira slow but sure. Anatani kwake wakati timu ishapoteza. Unategemea nini kinachojiri?
Sawa, nikupe pole lakini pia hongera, huu ndio mpira.
Nashukuru football, nashukuru sana.
Tukutane tena msimu ujao.
Asante sana.